Semaji, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karibu Mwanza, semaji.
Asante sana.
Semaji, tuanzie hapa, maandalizi yamekamilika kiasi gani kuelekea mchezo wenu dhidi ya Pamba Jiji?
Ya maandalizi yamekamilika, zimebaki asilimia kadhaa ambazo tutazimalizia siku ya kesho kwa maana ya Jumatano, na maandalizi kamili kabisa yatakamilika siku ya Alhamisi, siku ambayo tutakwenda kucheza mchezo wetu dhidi ya Pamba Jiji. Lakini sehemu kubwa ya maandalizi yamefanyika Dar es Salaam na yamekwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa tunasubiri siku ya mchezo tushuke uwanjani atwende tukapambane. Tumekuja Mwanza kuja kupambana na Pamba Jiji. Tunaamini moja kati ya michezo migumu ambayo tunakutana nayo katika ligi kuu ya NBC. Pamba ni miongoni mwa wapinzani wagumu katika ligi yetu. Wana timu nzuri, wana timu bora, wanatengeneza ushindani wa hali ya juu, lakini sisi tumejidhatiti na kujipanga kwenda kupata ushindi katika mchezo huo. Kwa sasa hatuko tayari kwa namna yeyote ile kudondosha alama yeyote ile katika mchezo wowote ule, na tumejiwekea hivyo kwa sababu ya dhamira kubwa ambayo tumejiwekea kwamba tunatakiwa kuchukua ubingwa msimu huu. Na ukiangalia mwenendo wa ligi inashawishi kabisa ya kwamba safari hii tunao nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hapa ambapo tumeshikilia hatutaki kupaachia. Ukiangalia msimamo wa ligi, ukiangalia gepu baina sisi na vinara wa ligi linashawishi mwaka huu mnyama kuchukua ubingwa. Na ili tuweze kuchukua ubingwa, manake ni kwamba hatutakiwi kutokea hivi sasa kupoteza mchezo wa aina yeyote ile. Bahati mbaya ni kwamba michezo yenyewe ni migumu, lakini hatuna budi kupambana kwenda kushinda michezo hiyo ikiwemo mchezo huu dhidi ya Pamba.
Kauli mbiu ya Pamba wanasema hii ni yetu hivi sasa, wanaenda nao kwenye mchezo dhidi ya Simba Sport Club. Na tunafahamu mchezo wa Simba Sport Club na Pamba haujawahi kuwa mrahisi, semaji.
Ya haijawahi kuwa mrahisi kutokana na ubora wao Pamba Jiji, lakini mara zote huwa unakuwa mgumu, lakini Simba huwa tunaondoka na ushindi. Kwa hiyo tunachoamini ya kwamba tutakwenda kupata ushindi katika mchezo huo pamoja na ugumu wake wote, lakini tunaamini kwa maandalizi na ubora tuliokuwa nao Simba tunakwenda kupata ushindi siku ya Alhamis.
Ishu ya Suleiman Mwalimu tuweza kuweka kutoka kasi kwa washabiki wa Simba Sport Club, manake mchezo dhidi ya TRA mchezo ulighairishwa. Vipi, bado yuko kigangoni?
Mwalimu hatakuwepo, mwalimu hatakuwepo. Swali lisiwe refu sana. Mwalimu hatakuwepo, ndo anatumikia adhabu yake ya michezo mitatu. Kwa hiyo ashatumikia michezo miwili, bado mchezo mmoja. Mchezo wa TRA kama tungecheza manake ungekuwa mchezo wa tatu. Kwa kuwa mchezo ule haukuchezwa, basi mchezo wake wa tatu ni mchezo huu dhidi ya Pamba Jiji. Baada ya hapa mechi inayokuja mwalimu atakuwa sehemu ya kikosi. Nichukue nafasi hii kuwapa pole wana Simba wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla pamoja na maziwa makuu. Wamekosa burudani ya Selemani Mwalimu, wamekosa kuona ubora wa Selemani Mwalimu, wamekosa kupata mavitu makubwa makubwa ya Selemani Mwalimu.
Na semaji, tumalize na hili kuelekea mchezo wenu, una lipi la kuambia wana Mwanza?
Mimi nichukue nafasi hii kuwaalika wana Mwanza na watu wote wa kanda ya Ziwa, mashabiki wa Simba waje kwa wingi uwanjani siku ya Alhamisi. Tumekuja kwenye vita kubwa. Hii mechi sio nyepesi hata kidogo, lakini tunaamini kwa mshikamano wetu, kwa umoja wetu, tunaamini takwenda kupata ushindi siku hiyo. Haitakuwa rahisi kama kila mmoja atakuwa amekaa nyumbani kwake na anatamani ushindi badala ya kuingia vitani kwenda kuipigania ushindi. Sote wanasimba tunajua Pamba ni timu ya aina gani. Sote tunajua Pamba ina affiliation na kitu gani. Wote tunajua Pamba ni timu ngumu kiasi gani, na ili tuweze kuifunga timu ngumu lazima sisi tufanye maandalizi makubwa. Kwa hiyo wanasimba wote wa Mwanza watoke mapangoni, watoke kwenye machimbo, watoke kwenye misitu, waje CCM Kirumba, tuungane kwa pamoja, tupambane kwa pamoja, twende tukachukue alama tatu. Ni imani yangu ni kwamba kila mwanasimba akitimiza wajibu wake takwenda kupata matokeo siku ya Alhamisi. Siamini na sidhani kama wanasimba tutasimamisha sharubu, Tukatimiza majukumu yetu kwa 100% eti tukazuiliwa na Pamba, kitu ambacho hakiwezekani hata mara moja. Kwa hiyo wanasimba wote wa Mwanza, tujiandae, tupambane tunavyoweza kupambana, twende tukapate ushindi siku ya Alhamisi. Haiwezekani na haitakayewezekani sisi tukazidiwa na Pamba leo, eh?
Leo imenyesha.
Sawa. Kirumba
Kirumba imepiga piga kidogo.
Sawa, ngoja tusikilizie mpaka siku ya mechi.
Shukrani.
Asante.